Halo, habari za leo, karibuni tena kwenye Pedals and Roses Stories. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, niko salama. Ni matumaini yangu kwamba hamjambo. Leo nataka nizungumzie tena mada ile ile ya unyanyapaa, lakini pengine niingie kiundani zaidi. Unyanyapaa ni kitu gani? Unyanyapaa ni ile hali ya kumnyanyapaa mtu kufuatana na tatizo alilokuwa nalo. Sasa kwa vile mimi ni mlengwa ambaye ninaishi na virusi vinavyosababisha ukosefu wa kinga mwilini, kwa hiyo unyanyapaa kwangu mimi itakuwa ni ile hali ya mtu kuninyanyapaa mimi kwa sababu tu amejua kwamba ninaishi na virusi vinavyosababisha ukosefu wa kinga mwilini, yani VVU. Na hii hali unaweza ukamnyanyapaa mtu pengine yani tu kwa zile hisia zako zilivyo, jinsi unavyomfikiria yule mtu, unaona zile negative attitude ambazo unazo wewe kufatana na yule mtu, unaona zile hisia zako kufatana na yule mtu au mimi. Yani moja kwa moja unaweza ukaniweka kwenye kundi fulani, ile wanasema stereotypes associated with HIV, unaona kwamba labda yule alikuwa ni muhuni tu, unaona. Hawa walio waathirika au hawa walikuwa ni wahuni ndio maana wamepata, unaona, bila hata kujua huyu mtu alipata vipi. Hiyo wewe unakuwa yani haikuhusu. Unachojua tu wewe ni kumhukumu yule mtu moja kwa moja, unaona. Sasa je, mtu unaweza ukapambana namna gani kupunguza unyanyapaa? Unaona, wataalamu wanasema how to overcome stigma. Utaupambana vipi na unyanyapaa? Kitu cha kwanza nimeshasema kwenye ile video nyingine kwamba jiongeze, unaona? Yani educate yourself, unaona? Jifunze ujue VVU ni vitu gani. Learn about HIV. What is HIV? Alafu lazima pia ujue kwamba je, hii HIV inaambukizwa namna gani? Its transmission lazima pia ujue. Alafu lazima ujue kitu kingine kwamba kuna aina gani za dawa, treatment options lazima uzijue. Hivi vitu ni nani anayetakiwa vijue? Wewe mwenyewe mwathirika, ili unapokwenda kuzungumza na yule mtu mwingine ambaye anakunyanyapaa au anakuogopa uweze kumwelezea. Miaka ya 30 nyuma kulikuwa hakuna dawa, lakini sasa hivi kuna dawa ya kufubaza, hata kama haitibu, lakini alhamdulillahi, tumshukuru Mwenyezi Mungu, dawa hii ipo, ina vifubaza virusi, unaona. Kwa hiyo lazima pia ujue unapokwenda kumwelimisha huyu mtu kwamba usininyanyapae, Huwezi kupata, mimi niko kwenye matibabu na matibabu unayopata sasa hivi labda ni aina hii, labda nakunywa vidonge au tayari niko kwenye sindano za majaribio au tayari nimeshapata hizi sindano za miezi 3 au miezi 6 au miezi 2, inategemea huko kwenye majaribio ya miezi mingapi. Unaona? Ili mtu umuondolee hofu na woga, kwa sababu ule woga na ile hofu ndio inayomfanya mtu aogope, akunyanyapae au aninyanyapae mimi. Unaona? Alafu kitu cha pili, share your life experience. Share your stories. Kama mimi ninavyofanya hapa, ninaelimisha watu kuhusu mambo ya HIV AIDS kupitia historia ya maisha yangu mimi ya kuishi na VVU kwa zaidi ya miaka 30. Ili mtu mwingine ajifunze kutoka kwangu. Mfano, kuna watu wamekata tamaa, wapate matumaini ya kuisha tena. Kuna watu wananyanyapaa watu waweze kujua jinsi ya kuishi na watu wanaoishi na VVU. Wajitambue, wajue kabisa kwamba hatuwezi kupata hata kama tukila na hawa watu, tukishare nao chakula labda walichokiandaa, unaona. Hivi vitu lazima mtu uvijue wewe ambaye unaishi na maambukizi ya VVU ili uweze kushare experience yako ya kuishi na VVU na watu wengine ambao hawajapata maambukizi. Unaona? Alafu support others. Unaona, lazima usapoti watu wengine. Kwa hiyo hapa lazima uwe na network ya watu wengine ambao wanaishi na virusi. Unaona? Ufahamiane na watu. Na hawa watu unafahamiana nao namna gani? Uhudhurie support groups. Unaona? Ukienda kwenye vikundi ndipo utakutana na watu wengine waathirika. Kule mnasapotiana na watu wengine, mnafahamiana, mnabadilishana namba. Hii inasaidia hata kama mtu hujamuona siku mbili tatu au wiki, kwa maisha ya huku haya ya upweke, basi unapiga hata simu kumjulia hali, vipi, unaendeleaje, una hali gani, sijakuona kwenye grupu mwezi sasa, vipi, uko salama? Unaona? Kwa hiyo hata nyumbani ndivyo hivyo hivyo. Sasa hivi tushukuru Mungu kwamba tuna mobile, zipo hizi smartphone, unaweza ukatuma message hata kama una tochi, mtu anaweza akapokea na akatuma message. Kwa hiyo hiyo ndo mada ya leo ambayo nimeona kwamba nije nizungumzie tena kuhusu swala la unyanyapaa. Alafu uchallenge pia ile stereotypes, unaona? Conception, lazima uwe tayari we mwenyewe mwathirika kuichallenge, kuipinga, kusema hapana. Unaona? Bila wewe mwathirika kusimama kuichallenge hii stereotypes, conceptions, itaendelea kuwepo na watu mtaendelea kukaa huko chini mmejificha kimya kimya. Hata watoto wenu hamtaki kushare nao experience. Rafiki zenu wa kiume wa kike hamtaki kushare nao experience. Majirani, marafiki wa karibu hamtaki. Lakini eleweni kwamba tunazeeka na VVU, wale ambao tumeambukizwa muda mrefu tupo tunazeeka. Na hawa watakao kuja kutukea ni hawa hawa watoto wetu au wajukuu zetu, au jirani zetu au marafiki zetu wa karibu. Sasa kwa nini tuwafiche? Tuna nia gani ya kuwaficha? Basi naona niishie hapa, nitakuja niendelee tena na hii mada kwa sababu ni ndefu. Hapa nimezungumzia tu hii self stigma, bado sijaingia kwenye external stigma. Hii nitakuja tena kuiongelea kwenye kipindi kingine kitakachofuata. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Msisahau kucomment, kulike, kushare na kusubscribe. Karibuni tena. Bye, see you soon.